Tabora, karibu Toronto.
Shule hii inaenda kutatua changamoto kubwa ambayo watoto walikuwa wanapata shida, walikuwa wanaenda moja kwa moja Simbo. Kuna wengine wa kilomita 12, wengine kilomita 21, wengine kilomita 28. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuleta fedha hizi ambazo zimeokoa watoto wengi ambao walikuwa wanaacha shule kwa sababu ya kukaa mbali na eneo la shule. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunamwombea kwa Mungu azidi kuiletea maendeleo nchi yetu.
Kasi ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya elimu mkoani Tabora si haba. Kupitia mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari nchini SEQUIP, wilaya ya Igunga mkoani Tabora inanufaika kupitia mpango huu, ambapo katika tarafa ya Nsimbo inajengwa sekondari ya kisasa ya Tambarare na Mtunguru kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 1.2.
Kiongozi mzuri ni yule mwenye ubunifu, asitegemee mkuu wake kila siku akamweleza fanya hivi fanya hivi, unakuwa hautoshi. Inatakiwa wewe mwenyewe uone mapungufu, utafute njia ya kurekebisha yale mapungufu au changamoto, uangalie tunafanyaje ili kuvuka hizo changamoto.
Ujenzi wa sekondari hizi ulipaswa kukamilika mapema mwezi Oktoba 2023, lakini mpaka sasa hali ni kama inavyoonekana, jambo ambalo linamtoa ofisini mkuu wa mkoa huu Balozi Batilda Salha Buriani kufika mahali hapa kukagua na kujiridhisha kile kinachoendelea, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kamilisheni tenki, kama kuna changamoto ya miamba chini mlete barua, mbadilishiwe matumizi, mwe na tenki ya juu. Lakini pia hakikisheni umeme unapatikana na hii kazi inakamilika tarehe 30 mwezi wa 11 kama ambavyo tumekubaliana. Na mzee, hii siku hatuongeze hata siku moja. Haya ni maelekezo ya wizara, lakini na sisi tunaona mnaweza mkamaliza. Afisa elimu kata, hakikisha unaisimamia hii kazi. Engineer, supervision na close supervision. Una miradi miwili sasa. Ile tulotoka ya nani nini ile kata ya Tambarare na hii hapa. Hakikisha kila siku unakuja kucheki hali inaendaje ili tukamilishe hii miradi kama ambavyo inatakikana serikali.
Maelekezo haya ni agizo halali la serikali kwa watendaji wa wilaya hii kama yanavyopokelewa na mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo.
Maelekezo ambayo yametolewa na mkuu wetu wa mkoa na sisi kama wasaidizi wake ngazi ya wilaya tumeyapokea na tunaahidi tutayasimamia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba tarehe iliyopangwa kuweza kukamilisha mradi inakamilika kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo kikubwa tutajipanga na timu yangu kuhakikisha kwamba kunakuwa na usimamizi wa karibu kwa hizi siku chache zilizobaki kabla ya tarehe ya mwisho ya mradi kukamilika.
Pengine ujenzi wa shule hizi katika ardhi hii ilikuwa ni kama miujiza na jambo lisilowezekana kwa wananchi wa eneo hili. Ukweli unathibitishwa na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi sekondari ya Mtungulu, Lucas Garula.
Sisi tulikuwa tutarajii kabisa kwamba tungeona majengo kama hayo siku moja, lakini kwa upendo wa mama, amani tumeiona na ujenzi tumeuona na kazi zinaenda vizuri. Basi mimi nilikuwa nataka tu nikuombe mkuu wa mkoa unifikishie ujumbe kwa mama kwamba tunamshukuru sana, lakini atusaidie kitu kimoja. Majengo yetu ya madarasa yapo vizuri, lakini hatujajua walimu wetu watakapopatikana watakaa wapi. Basi atukumbuke nyumba. Hilo ni swala jema. Asante sana mama.
Shani Mangesho, msimamizi wa fedha za serikali ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, hapa anatoa maelekezo kwa kamati za ujenzi hususan katika dakika hizi za lala salama.
Wakati anafanya malipo dokumenti zake ziwe vizuri na uhakikishe kwamba vifaa vyote vilivyonunuliwa vimeingia kwenye leja, na alafu unawaishu mafundi hawa wanaofanya kazi kabla hawajamaliza kazi. Yaani wanatakiwa kila siku wanapewa vile vifaa, kwa hiyo wanasaini kwa ajili ya mapokezi. Kwa vitabu vyetu viwe vizuri, vocha zetu zile nazo zikae vizuri, dokumenti zote za malipo zikae kwenye box file kwa ajili ya tunaweza tukamaliza majengo yetu yakakaa vizuri, lakini dokumenti zetu zikatuletea hoja.
Kando ya majengo haya mazuri na ya kuvutia, kata ya Tambarare ipo sekondari mama yenye jengo moja tu ikiwa na jumla ya wanafunzi 62, walimu watatu wa kuajiriwa na wawili wa kujitolea. Rehema Festo kwa niaba ya wanafunzi wenzake anatumia nafasi hii kumweleza mkuu wa mkoa changamoto zinazowakabili kwa sasa.
Changamoto zilizopo shuleni kwetu: uhaba wa walimu, madawati, viti pamoja na vitabu, tunasoma kwa shida. Hatuna walimu wa masomo ya sayansi, pamoja na miundombinu tunayojengewa hapa madarasa pamoja na maabara, lakini bado tuna uhaba wa walimu pamoja na viti na madawati.
Kauli za wanafunzi hawa zinaungwa mkono na Mwalimu Bernard Stefano, mkuu wa sekondari hii ya Tambarare.
Kwenye shule hii mpya bado kwa sababu ni changa, inategemea pia kupitia shule mama.
Mpaka sasa hivi tunao walimu watatu tu na walimu wengine wa kujitolea wawili, lakini pamoja na hayo walimu hao wanatoka mbali na mazingira hayo, kwa sababu shule bado haijakaa vizuri. Tunaomba serikali tusaidie kuweza kupata walimu wengine ambao wataweza kusaidia wanafunzi hawa ili wasome kwa amani. Kwa mfano mwakani tunategemea kupata watoto 200 kwenye kutoka darasa la saba ambao wamemaliza mwaka huu. Kwa hiyo kwa watoto wingi ule wa watoto unahitaji walimu wengi ambao wanaweza kuisaidia shule hii.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.